Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda, ili akaweze kuendelea na kutuinua kiroho na pia kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha haya tunayoishi katika uso wa dunia kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Maana ni kupitia tu hilo neno ambapo tutaweza kuendelea na kupokea nguvu, tutaweza na kuendelea na kujua ni jinsi gani ambavyo tunapaswa na kukaa wakati ambapo tuko katika huu ulimwengu ambao umejaa changamoto za kila aina. Kupitia neno lake Mwenyezi Mungu tunaendelea na kujua na kujulishwa ya kwamba suluhisho Mwenyezi Mungu yuko nalo ni kwa sababu yetu. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tuendelee na kuinuliwa kiroho pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, na kukaribisha tena kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo tuweze kushiriki neno la Bwana. Na majina yangu ni Mchungaji Jackson Mutinda, ABC Kithuani Mitaboni. Ningependa tukaweze kuwa na neno la Bwana, na kabla ya neno ningependa tukaweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tumbele zako tunaliinua jina lako, maana ni jina kuu. Jina limepita majina yote Bwana, na ndiyo maana Mfalme ninamuweka mtazamaji wangu mikononi mwako, ili Mfalme ukambariki na wakati wa ibada hii tuomba Mwenyezi Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba ukaweze kuwa nguzo yetu, na ili tukushukuru, maana wewe ni Bwana. Sasa tunapoenda kuingia kwa ajili ya kusikiliza sauti yako, tuomba Bwana neema yako na ikatutoshe. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pendwa mtazamaji, ningependa tukaweze kuangalia neno la Bwana kwenye hiki kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 16. Injapokuwa ujumbe ni kama umebebwa na hiyo sehemu yote ya Biblia, lakini ningependa tuangalie mistari michache. Na mistari hiyo taweza kuangalia kutoka mstari wa kwanza hata mstari ule wa 4. Na neno kuu pale nitaweza kuambia baada ya kusoma. Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetufingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kufingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Pendo mtazamaji, ningeomba niongezee mstari wa 5. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Leo ningependa tuoseme ujumbe wa siku ya leo tuweze kuona ama kichwa ni kwamba Mungu ana suluhu ya matatizo yetu. God has solutions of your worries ama problems. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, it does not matter what you are facing in your life. Haijalishi ni nini ambayo unapitia katika maisha yako. Haijalishi ni mambo ya aina gani unayopita katika mikononi mwa majirani ama kazini ama katika njia na hali gani ya maisha. Lakini ujumbe wetu siku hii ya leo unatufundisha ya kwamba Mungu ako na jibu kwa hayo ambayo tunapitia.
Jambo la pili nasema ya kwamba pia Mungu anaelewa mioyo yetu. Katika njumbe ambazo zimepita za siku ambazo zimepita, tumeweza kuona hali ya kuishi pamoja naye. Na ni kweli unapoishi pamoja ama karibu na Mungu, anaelewa zaidi na anafahamu na hata moyo wako, hata wale wako mbali na Mungu pia anaelewa mioyo yao. In Jeremiah 17 verse 10, Mungu anatuelewa zaidi. Biblia inasema ya kwamba ana uwezo wa kufahamu maisha na mioyo yetu vile ilivyo, na akapatia mioyo yetu kulingana na yale mambo ambayo inahitaji. Kwa hivyo tunasema ya kwamba when we give God the first priority, tunapompatia Mungu wetu nafasi ya kwanza, yeye anatutangulia na atatupatia suluhu ya mambo ambayo tunahitaji. Na ninapotazama maneno ya Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari ule wa 4, ninaona Daudi pia anapendezwa na kukaribiana na Mungu. Maana anasema jambo moja ambalo ninalitafuta, ninalitamani, na ndilo hili, ni kukaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Unapokaribiana na Mungu, jua ya kwamba suluhu ya matatizo yako ako nayo. Mungu akatazama mioyo na akaweza kuona mawazo ya hawa wamama. Kina mama hawa, Biblia inasema wakati Yesu alipelekwa pale kaburini, wao wakajitoa kwa gharama zao na wakaweza kwenda kununua manukato na ili waweze kupeleka katika ule mwili wa Yesu, ama wakaweze kwenda kupaka ule mwili wa Yesu. Mungu anaangalia nia yao. Nataka nikuhakikishie ya kwamba mtazamaji, ili Mungu akubariki na atembee na wewe, kwanza anaangalia nia yako. Nia yako ni gani kwa ajili ya jambo hili? Na hao wanatoka ndiposa waende wakaweze kupaka mafuta mwili wa Yesu. Najua ya kwamba kifo cha Yesu kilitokana na kutaka kukomboa dunia kwa ajili ya upendo wa Mungu ambao tunaona katika Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16 ambao unasema, kwa maana jinsi hii ambapo ulimwengu ulikuwa wa kupotea, na Yesu kwa sababu ya kutaka kunikomboa akaingia katika mambo ya mateso, ndiposa nikaweze kuhesabika kuwa mtu mwenye heshima kupitia kwa kifo chake. Na hawa kwa sababu walifahamu yale ambayo Yesu aliyoweza kuyatenda, ndiyo maana tunaona ya kwamba walitembea naye mpaka kaburini. Kwa hivyo nia yao ilikuwa njema. Na hivyo Biblia inasema ya kwamba tunapoangalia habari ya hawa Mary Magdalene, Mary mother of James and Salome, tunaona walipoenda kutazama mwili wa Yesu wakiwa wamebeba manukato, the anointing oil to anoint the body of Jesus, their intention was good. Anasema ya kwamba ninapoangalia kwa njia nyingine naona ya kwamba their intention was to make sure that the grave or the tomb iko na harufu nzuri na pia imetunzwa kwa hali ambayo ni nzuri, kwa maana pia mwili wa aliyekuwa mahali pale ulikuwa mtu wa kiongozi, mtu wa mfalme, ama mwili wa mfalme, mfalme ambaye alikuja kuniondolea aibu. Ukapata mtu ambaye anataka kukuondolea aibu, ukapata mtu ambaye anataka kuweka maisha yako mahali ambapo ni salama, wewe ungefanya nini? Kwa sababu tuseme kwa mfano una matatizo ya pesa na mtu akuja kuambia hela ni hizi, na kwa bahati mbaya ukiwa umejuana na yeye akuja akufe, how do you feel?
Kwa mfano, tunasoma habari ya Dorcas in the book of Acts chapter 9. Tunaona habari ya huyu Tabitha Dorcas, kwa sababu ya mawazo yake na kazi aliyoifanya, alipokufa watu walilia sana. Kwa hivyo ninapoangalia hawa na nikiangalia kwa undani, ninaona ya kwamba walijua yale Yesu ambayo aliwafanyia, na nia yao njema ilikuwa ni kufuata Kristo mpaka kaburini, na ili waweze kuutunza mwili wa Yesu. Na kwa sababu ya nia yao, ndiyo maana tunasema ya kwamba sasa ninajifika katika hali yao, na ninaona ya kwamba their relationship with Jesus was good. Uhusiano wao na Mungu ulikuwa mwema na Kristo, wanamfuata mpaka kaburini. Lakini kwa sababu kuna jambo ambalo liliweza kuwasumbua sana, walipokaribia kaburi lilikuwa limewekwa jiwe kubwa. Sasa wanaulizana, ni nani atatuondolea lile jiwe? Angalia mambo yako unayopitia. Labda unauliza nitapata pesa wapi? Labda unauliza watoto wangu watasoma na nini? Labda unauliza changamoto hizi ziko kazini, ni changamoto za aina gani? Nitaweza kufaulu kwa njia gani? Labda unaishi katika hali ya kuonewa, unahangaishwa na kazi, unahangaishwa na mambo mengine. Put your trust in God, my friend. Angalia Mungu. Waliposemezana wao kwa wao, Mungu pia anaangalia, nikikubariki na hii utafanya nini? Na kwa sababu ya your motive, kwa sababu your intentions, Mungu anaangalia your intention, nia yako, anaona iko mbali na kumtumikia wewe. Labda unataka upone uendelee na mambo yako, wewe unataka labda akusaidie uingie katika mambo yako, umsahau uanze kufanya mambo yako. Mungu anakaa, anatulia kidogo. Lakini when your intention is good, God is there for you. Praise God. Kwa hivyo ninasema nini? Wakawa wakiangalia ni nani atatuondolea lile jiwe. Na walipokuwa wakiangalia tena wakapata tayari jiwe limeondolewa. Mpendwa mtazamaji, na Mungu na akakuondolea changamoto na vizuizi ambavyo vinaweza kusababisha usifikie hatima yako. It's like maisha ambayo unaishi si maisha yako. Mungu na akakuondolea na akakuweka katika nafasi yako. Tunasema nini? We should not rush to react, but we should consult God first. Tumwangalie Bwana, tumuite Bwana, tunyenyekee mbele zake, na katika hayo mambo yote tutaona ya kwamba ametusaidia. Mpendwa mtazamaji, ningeomba tu uweze kuenda katika hayo maandiko polepole na uweze kuita Bwana, mwambie nisaidie kuyaelewa, na utaona ya kwamba Bwana amekufanyia mambo ya maana sana. You only need to set your mind not to engage in any business with the devil. Mungu anataka ukaribiane na yeye. Bwana atubariki na abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji anakuhitaji na sasa namweka mbele zako ili ukaweze kuwa pamoja naye, maana umesema katika neno lako ya kwamba utasimama na watumishi wako. Sasa watumishi wako wanakuangalia Bwana, ukapate kuwatendea. Tazama mtazamaji ambaye anaumwa, tazama mtazamaji ambaye anakuhitaji, tazama mtazamaji ambaye mfalme wa ajabu ako na changamoto katika kazi. Twaomba Bwana ukasimame naye na neema yako ikapate kumfunika. Asante Bwana, maana utamtendea, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Mungu yuko na suluhisho lako. Yale yote ambayo mpenzi mtazamaji Unaweza kuwa unayapitia, ziwe ni changamoto za aina gani, iwe ni kilio ambacho unakilia, sijui kwa sasa ni nini ambalo unaweza kuwa unalipitia, ni nini ilo ngumu sana ambalo unalipitia kwa sasa. Lakini hayo yote ambayo unayapitia, hicho kilio ambacho unalia kila wakati, ni kwa sababu ya familia yako, ni kwa sababu ya maisha yako, ni kwa sababu yani ya yale mambo ambayo tunayapitia katika ulimwengu. Mungu yuko na suluhisho. Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu, na Mungu anakujali. Hebu angalia kama hiyo story ambayo tumeweza na kufundishwa juu yake. Maria Magdalene, wakati ambapo alikuwa na maswali mengi, nitaweza, ninaenda pale, lakini wakati huu ninaenda, ni nani ambaye ataweza na kuniondolea lile jiwe? Maana ni kubwa, mimi hiyo nguvu yote nitatoa wapi? Lakini kufika, yani alipata suluhisho likiwa, yani kila kitu kishapangwa kikapangika. Maana kile kilio ambacho alikuwa nacho, yale mafikiri ambayo alikuwa nayo, ya kwamba anajiuliza lile jiwe litaweza na kutoka namna gani? Maana nimebeba mafuta ni kweli, lakini nitaweza kuingia namna gani huko ndani? Lakini alipata jiwe tayari limeweza na kuondolewa. Kile unafaa tu, mpenzi mtazamaji, ni kumpea Mungu nafasi ya kwanza katika mambo yako yote. Ukimpea nafasi yako ya kwanza, suluhisho ako nalo. Yaani ako nalo. Ni kwa sababu ya hicho kilio ambacho unalia, ni kwa sababu ya hayo mambo yote ambayo unayapitia. Tunaangalia uchumi, tunalia kila wakati, tunajiuliza ni nini, kutakuwa namna gani? Mvua ni hii, ni nini, kutakuwa namna gani? Mungu anajua vile ambavyo kutakuwa, maana sisi ni watoto wake na ako na suluhisho juu ya maisha yetu. Mpe tu nafasi ya kwanza na utaweza kuona majibu mema kutoka kwake, maana anatujali na anatufikiria mema kila wakati. Ninakutakia wakati mwema. Bwana Yesu atembee pamoja nawe na akulinde katika kila kazi ambayo utakuwa unafanya, na akuonee mema yake na akaweze na kubariki kazi ya mikono yako. Shalom.